Kutoka wapi? Msikilizaji kutokea Faith Victory Radio, nikukaribishe kwa siku nyingine tena, na niseme asante sana kwa ambao unaendelea kutufuatilia, na asante sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini asante za dhati zinakwenda kwa wewe ambaye tayari umekwisha kupakua application yetu kama Faith Victory Radio. Nikukaribishe leo na jina langu naitwa Morris Mong'ondo. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu na CEO ama MD wa Faith Victory Radio, anaitwa Yusuf Magupa. Bosi, habari yako?
Salama kabisa, habari yako Morris?
Pole na hongera kwa majukumu pia.
Nashukuru sana katika yote.
Kuna mambo mengi tuliwahi kuyazungumza siku moja, nakumbuka nikasema itakuwa itatakiwa tupate wasaa mzuri mimi na wewe tuweze kuketi tuweze kuzungumzia masuala haya.
Naam.
Na moja kati ya vitu hivyo ni industry yetu ya media. Na zaidi unafahamu sisi tuko kwenye injili kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Na injili imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajifunzia vitu kutokea huko. Imekuwa kama kioo kwa jamii, kwa watu wengi ambao wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tumekuwa tukikwama kwenye industry ya media. Tukianza hapo, unahisi tunakwama wapi kabla sijaendelea na mambo mengi kuzungumzia, kucompare na wenzetu wa secular?
Kwanza ni ukweli kwamba kwenye upande wa media tunakuwa tunakwama. Sababu za haraka haraka tu za kukwama ni cha kwanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinasababisha kitu kukwama, viko kama vitano hivi kwa media zote kiujumla.
Naam. Mm.
Cha kwanza kuna kigezo cha kiteknolojia.
Mm.
Cha pili kuna kigezo cha kiusimamizi, yani nazungumzia ownership influence.
Mm. Mm.
Alafu kuna kigezo cha kiuchumi, lakini kuna kigezo kingine hapo ndani cha kiserikali kwa media yoyote, sio tu ya Injili. Hivyo ndio vigezo vinavyosababisha na wafanyakazi.
Yes. Mm.
Sasa kwenye upande wa Injili utaangalia swala zima la teknolojia lipo, linaathiri sana kwa sababu watendaji pamoja na watu ambao ni wamiliki wa vyombo wameshindwa kuweza kuinunua teknolojia kubwa ya kufanyia matangazo.
Mm.
Kwa hiyo wanafanya kwenye daraja la chini sana kazi zao.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tuwezi kwenda mbele, kwa sababu mtu anafungua media kwa kutumia hela hizi za sadaka pengine ambazo hazitoshi kuweza kuongozea chombo.
Mm.
Wengine wenzetu wanafungua kutumia makampuni makubwa mbalimbali yanakuja kuwekeza.
Mm.
Unapoona media imefunguliwa, kuna watu wengine wahisani wengi sana wanawekeza pale. Ndio maana wenzetu wanakwenda mbele kwa sababu wanachokitaka wanapata. Mfano, ukienda kwenye swala zima la kufanya branding, ambayo ni hatua muhimu kabisa ya media kujitengenezea.
Mm.
Mtu anafanya branding anatumia pesa kubwa kabisa ambayo chombo hivi vyombo vyetu haviwezi kufanya.
Mm.
Mfano, wanafanya matamasha makubwa, wanafanya kumpa pesa nyingi yule mtangazaji waliomchukua, wanamzungusha nchini Tanzania, yote hayo kwamba anatangaza chombo.
Mm.
Hivi kwenye upande wetu ni ngumu sana kuona mtu anafanya hivyo, kwa sababu mwimbaji mwenyewe tu anaanza kwenda kuimba sehemu, unafahamu namna ambavyo anapatiwa malipo madogo sana.
Mm. Mm.
Sasa nafikiri hivi ni vigezo ambavyo vinasababisha sisi tupate changamoto. Ni changamoto tu, lakini kwa sababu ukuaji tunaweza kukua, lakini ni changamoto kubwa sana ambayo imetukabili kwenye kipindi cha muda mrefu.
Moja kati ya sababu ambayo imewafanya wanamuziki wengi ambao wako kwenye secular wamefanikiwa ni kuwepo kwa matamasha mengi ya kutosha na media kuwa support kwa kiasi kikubwa. Tukirudi mfano ama mfano mzuri, tunarudi kuanzia mwaka 2005 kushuka chini. Angalia wakati ule matamasha yalikuwa mengi sana kwa Tanzania, upande wa gospel. Watu walikuwa wakina Rose Muhando, wakina Flora Mbasha kwa wakati ule, ulikuwa ukiona kwenye stage na matamasha yalikuwa mengi ambayo kiasi kikubwa kilichangia kuwafikisha walipofika leo, kitu ambacho leo hii tunakosa. Tunakuja kumuona Goodluck Gozbert anakuja kuingia kwenye matamasha haya mengine ya kidunia kwa sasa kwa sababu tu ya ufinyu hayo matamasha ya gospel. Na haya yamebebwa na media. Media zimeshindwa kufanya kitu kwenye injili moja kwa moja kuweza kujihakikishia kwamba wanabeba waimbaji wa injili hawa kwenda kuwafanya wakubwa kama nyakati zile. Unalizungumzaje pia hilo?
Nafikiri ni majira yaliyokuwa yamekubalika kwa wakati ule. Ni majira ambayo waimbaji wa Injili walikuwa wanachanua kiukweli.
Mm.
Alafu baadaye unajua sisi wenyewe ndo tumechangia kuwaua wale waimbaji.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi hawapo, kwa sababu kuna kizazi ambacho media inakitukuza, inakiamini.
Mm.
Lakini niseme ni utaratibu mbaya sana umetumika kuwaondoa wakina Nkone. Na mtu anapoimba huwezi kumlazimisha kwa nini aimbe leo tena.
Mm.
Inawezekana ameshafikia hatua anataka kuwa mchungaji. Unajua sisi tunaimba afu tuna wito ndani.
Mm.
Sasa kuna wito unawasukuma watu. Kina Boni Mwaitege tunafahamu sasa hivi wachungaji.
Yes.
Shusho namzungumzia wa kipindi hicho ni mchungaji.
Mm.
Nkone sijajua yuko anafanya nini. Kuna ukubwa umekuja kwao wa vitu ambavyo vilikuwa vinafukuta ndani ama vinazaliwa ndani. Kwa hiyo wameondoka, wamekwenda kwenye sehemu zao na walikuwa na ushawishi mkubwa.
Mm.
Lakini sasa hivi media inajaribu kutengeneza hiki kizazi ambacho kipo kwa sasa, lakini kizazi ambacho kinaonekana kitukutu. Unajua watu walio kwenye media vijana.
Na vijana kusaidia vijana wenzao, yani mtu kumsaidia mtu ambaye anafanana naye wa kariba yake waga inakuwa ngumu sana. Yaani mtu na mtu wa kariba yake wako kwenye mashindano. Mtangazaji anataka kushindana na Goodluck Gozbert.
Okay.
Sasa kama anataka kushindana, yani mtangazaji anataka kuwa mkubwa kuliko Goodluck. Anamsaidiaje Goodluck? Hiyo ndo shida inayokuja kutokea. Ila mimi kumsaidia Rose Muhando ni jambo ambalo yani Rose tu yeye acha tu achanue kivyake. Lakini Goodluck apate maisha mazuri, mimi nipate maisha mazuri, twende kule mtaani alafu wote tunampenda binti mmoja, ili mimi niweze kupata kibali zaidi. Anaamini mtangazaji Goodluck acha afe, anamsema Goodluck vibaya, ampi nafasi ya kumcheza mziki wake. Vile vile tu mtoto wa kike na wa kike kwenye kusapotiana hivyo, utaangalia media namna ambavyo zimejaa watu hao hawana utofauti, kwa hiyo wanakufanana. Sasa inakuwa shida sana kuweza kusukumana mbele.
Wamiliki wengi wa vyombo vya habari sana sana kwenye upande wa media, upande wa gospel, upande wetu huu wa injili, wanalalamikiwa sana kwa kutokulipa wafanyakazi. Huwezi kuizungumzia kwamba inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya kushusha hii industry iweze isifikie malengo kama wenzetu wa secular, maana tunashuhudia watu wanaletwa na helikopta sehemu kwa sehemu, wanahamishwa.
Hiyo brand ni kweli ni kubwa, na ndo tunabakia pale pale, vijenzi vinavyoweza kufanya media iende mbele na media ishuke chini ni vile vile. Nilimtaja pia mmiliki yuko katika sehemu ya kuathiri, nikasema ownership influence, anaweza kufanya iende au isiende.
Yes.
Kwa hiyo wamiliki wengi wa vyombo vya habari vya Injili, tatizo sio kwamba tu wameamua kuto kuwalipa, tatizo ni kwamba pia hawana pato.
Okay.
Yaani huo ndio uhalisia kwamba hawana fedha ya kutosha, kwa sababu kwanza wanapotaka kutengeneza wao, wanataka kutengeneza wao kama wao ili waje watangaze vitu vya kanisa lao. Yaani haiwezekani sasa hizi hapa akasema labda washirikiane, askofu wa sehemu moja na askofu mwingine na askofu mwingine na askofu mwingine watengeneze redio ili iweze kwenda mbali, ili baadaye waanze kugawana kutangaza mahudhui yanayohusu kuja kwenye kanisa fulani. Yaani kama hivi mtu mmoja, mimi labda kwenye chombo changu cha Faith Victory Radio, mimi nina kanisa linaitwa Faith Victory International Church.
Naam.
Sasa nataka nitengeneze mimi mwenyewe hiki chombo bila kushirikiana yoyote, ili nipate nafasi ya kutangazia watu huduma zinazotoka kwenye kanisa langu.
Okay.
Sasa hapo ndio utakuwa mtihani. Sasa kitu ambacho najitahidi, kwa sababu mimi niko hapa kama mkurugenzi, nachojitahidi ni kwamba kuwaruhusu watu wengine, wahisani wengine waje wafanye kazi pamoja. Yaani yoyote yule anayejisikia kama kuna mchungaji mwingine, askofu mwingine anataka tukuze haya maono, aje tukuze. Lakini bahati mbaya sasa akishajua nyuma kuna kanisa hili na yeye ana kanisa, unafahamu hiyo kibiashara, ukinzani kwamba siwezi kuja kuweka changu.
Inakuwa kuna ukinzani tayari. Okay.
Sasa nafikiri tukitoka huko, nafikiri hizi imani zilizoingia katikati hapa zinatukwamisha sana. Imani tu, swala imani, hata kutengeneza maudhui yako pia kuna namna ambavyo unatakiwa uyatengeneze, kwa sababu ukimleta unaweza kusema nataka nimchukue nabii fulani tuje tufanye naye kipindi na nini, lakini nategemea mmiliki wako anayeamini hayo mambo ya kuchukua manabii kuja kuwahoji hapa, atakwambia sije, mimi sitaki kusikia hayo mambo. Kumbe hajui kwamba redio sio kwa ajili ya sikio lake yeye, redio ni kwa ajili ya mali ya umma.
Ya wasikilizaji. Asante. Unaendelea kuisikiliza hii hapa ni Faith Victory Radio. Jina langu naitwa Morris Manguna. Niko na MD ama CEO wa Faith Victory Radio Bwana Yusuf Magupa. Tumetoka kuzungumzia swala zima la industry yetu ya media kwenye upande wa gospel na kulinganisha na wenzetu wa secular, namna vile ambavyo utofauti wa ukuaji na maendeleo kwenye haya masuala ya media kwa ujumla kabisa. Na umetoka kumsikiliza Bwana CEO hapo akiwa amezungumza masuala mengi sana ambayo kimsingi kama wewe ni mmiliki yanaweza ukiyafanyia kazi, manake tunaweza kuyafikia yale malengo ambayo tunataka tuyafikie kwa hapo mbele. Lakini kubwa, kama kuna comments yako tafadhali sana weka hapo chini na uweze kushare mawazo yako, pia tutayatumia na nasi pia tutaweza kuyapeleka kwa watu wengine, mwingine pia anaweza kujifunza kitu kupitia haya ambayo utakuwa ukishare na sisi kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Asante. Turudi tena kwa mwisho kabisa tukiwa tunamalizia malizia haya.
Bila shaka.
Tumezungumzia swala la wamiliki, swala la mambo mengi pia umegusia hapo.
Kitu gani hasa sasa cha mwisho kabisa unawashauri wamiliki wote, wewe kama mtu ambaye ni mbobezi, kwa sababu umesomea journalism, unaijua, una elimu kubwa sana, pana mno. Yeah, ushafundisha vyuo kadhaa kadhaa hapa kuweza kuwaelimisha watu kuhusiana na masuala ya media na namna ya branding na vitu kama hivyo.
Ndugu,
Wewe sasa generally unamalizaje kuweza kuwashauri hao wamiliki?
Mi sitaki kuegemea sana wamiliki, lakini japokuwa ni nguzo muhimu kwamba lazima tuwaambie, lakini mmiliki akishaweza kutengeneza redio na redio ikishaweza kuwa inakwenda hewani na watu wanaisikiliza, mimi naona watu wengine wanabidi kulalamikiwa ambao ni watendaji, management ambao yuko mule ndani ilowekwa.
Okay. Sawa.
Mimi kilio changu kiko kwa hao watu, kwa sababu kama yeye ameweza kufanya hivyo, katengeneza kituo, kaweka mic nzuri, katengeneza hivi na sera yake iko huru, kwa sababu yeye tunamshauri jambo moja tu, atengeneze sera huru kwa uandishi wa habari, aachie uhuru kwa watu wabobezi wenye taaluma. Hicho ndo naweza kumwomba mmiliki. Mmiliki, hebu mtafute msomi, mwachie huyo msomi aendeshe media basi, kwa sababu wewe hujui chochote kuhusiana na media. Mtafute, mwachie aendeshe hicho kitu.
Sawa.
Sasa yule anayeendesha, manager, management ndio anatakiwa kutengeneza mkakati wa kuweza kufanya vijana waliopo ndani waweze kujilipa pesa. Yaani kwa sababu manager una hiyo jukumu kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanaweza kujilipa, kwa sababu yeye atatoa wapi tena hela kuweza kukulipa wewe? Japokuwa unapoanzisha biashara ya radio unatakiwa utengeneze pato, hela ziada, kwa sababu unapofanya kuwa hewani unatakiwa una hela ya ziada ya kufanya branding. Yaani kwa sababu ukishafanya redio ikaenda hewani bado kuna mchakato mwingine unahitajika ambao unaweza kuchukua hata miaka miwili. Bahati mbaya kwa watu wakifungua redio hivyo wanataka baada ya miezi 6 ianze kuwalipa. Hapana. Redio ili uanze kukulipa wewe ni mpaka pale utapokuwa umekamilisha taratibu za branding, taratibu za kuaminisha watu hiki chakula kipo na ni kizuri. Sasa chakula kuna wakati wa kutengeneza maudhui ya labda utatengeneza ndani ya miezi 3, alafu yakaeleweka, alafu kuna branding labda miezi 3, miezi 6, baadaye kuanza kufanya branding campaign, kwa sababu tuna nafasi mbili. Kuna namna ambavyo tunasema how to establish brand na how to do branding campaign. Kuna namna ya kutengeneza brand na namna ya kuiuza brand. Sasa kuna nafasi ya kutengeneza brand inaweza ikachukua miezi 6 kuitengeneza, alafu miezi 6 mingine ikawa ni kuiuza brand, watu wakaelewa. Baadaye mwaka mwingine wateja wakaanza kutengenezwa kuja. Sasa hapo unaona kuna mchakato mrefu. Sasa watu wengi wanataka miezi 6 waone matokeo.
Sawa sawa.
Haiwezi ikawa. Lakini niende mbele tena niseme bahati mbaya media za injili, nikiwa nimekalia kwenye media za injili, inachofanya imetoka kwenye msingi wa redio, kwa sababu yenyewe inafanya coverage ambayo ni biashara kweli, inafanya tu coverage, haifanyi reporting. Kwa sababu msingi wa redio ama television ni kuhakikisha vinafanya reporting na sio kufanya tu coverage. Kwa sababu wanapokuwa wanafanya coverage za kwenda kuchukua mambo ambayo yalitokea kutoka madhabahuni, wanarusha injili za kutoka makanisani, haiwezi ikakua hata kidogo, na haiwezi ukapata mfumo wa kutengeneza biashara kwa mtindo huo. Utapewa hela na wale watu ambao umekwenda kuwakavia. Zile hela shilingi 300,000 za kanisa lile umechukua, anakuja mwimbaji, ndo vipindi vya ndo mapato wanavyotegemea kupata. Mwimbaji anakuja anaachia wimbo mpya, hiyo ni coverage. Mwimbaji katoa wimbo mpya, unakuja unaurusha. Hiyo sio reporting, kwa sababu nilisema reporting ni kwenda zaidi ya vile ambavyo mambo yapo. Ni kwenda zaidi kuangalia wimbo wa Rose Muhando ndani yake kuna nini, sio kuupiga wimbo wa Rose Muhando na kuelezea Rose Muhando katoa wimbo mpya. Hiyo unakuwa umefanya tu coverage kwamba hiki kitu na sisi tumekichukua tumekiweka hewani. Mkienda mkajitofautisha, mtatengeneza competition, kwa sababu bila competition hakuna biashara. Huku kwenye injili bado hawajajua namna ya kutengeneza ushindani, na kama hakuna ushindani hakuna kitu kinachoitwa biashara. Ili biashara ichukue nafasi, lazima hizi media zicompete. Yaani kwa maana kwamba lazima tuone kuna challenge inatokea kati ya chombo kimoja na chombo kingine. Haya, niambie vyombo vingapi vipo vya injili? Na vyombo vikitaka kuwepo vinafanya kile kile. Yaani ni mtu anaingia kwa sababu na vingi viko bado online. Mfano, mtu anaingia kwenye page ya fulani, anaangalia na yeye anahamishia, anaweka kwake. Na yeye anamuuliza tena, wao wanaongozwa labda na mwimbaji. Mwimbaji anakupigia simu, nimetoa wimbo mpya, naomba unipostie. Anaposti, anampigia na chombo kingine, nimetoa mpya. Ukiangalia peji zote ni kama zinafanana. Wapi mtu anataka kuweka matangazo? Sababu hakuna sehemu ambapo unaona huku kama vile kuna kitu hivi, huku watu wanaumia hivi. Kwa sababu mkishindana vyombo vinakuwa. Lakini kama hamshindani, wote mnaangaliziana, mnaweka vile, havikui, na visipokuwa hakuna pesa. Sababu ili vikue, kwa sababu ndo nasema nilikuwa nakwambia pale kidogo off air nje ya microphone, nikasema hivi kwamba ili utengeneze watu waje waweke pesa, Lazima uwe na watu ambao wanasikiliza au wanakufuatilia, kwa sababu mtu wa masoko anaangalia kama ni television, anaangalia una viewers wangapi, wangapi wanaotazama. Hata kama ni YouTube anaangalia wangapi wanaotazama. Hata kama ni Instagram anaangalia wangapi wanaotazama. Sasa kuna hiyo principle kwamba lazima ujue kwamba lazima niwe na watu wengi ili nipate masoko. Sasa watu wengi unawapataje? Ndio huku tunarudi kuna somo la nyuma kwamba watu wengi unawapataje. Hiyo ndio shida, kwamba tunawapataje watu wengi, ila tunafahamu kwamba ukiwa na watu wengi utapata masoko.
Utapata masoko, yes.
Lakini watu wengi tunawapataje? Tumepasahau hapo nyuma. Na hicho kitendawili sasa ndo kinatakiwa kikiteguliwa hicho sasa hapo. Ndio ushindani ukitokea hapo tunafikiri tutaenda mbali zaidi. Lakini kwa hivi tunavyofanya coverage ya mambo yanayotokea, sijui kimetokea nini leo, kuna upepo wa kisulisuli, wote tumeweka upepo wa kisulisuli kwa vile vile. Tena sio kwa kwenda kuripoti. Unachukua coverage, unakichukua kiclip kama kilivyo, kimewekwa huku, kimewekwa huku na kimewekwa kule.
Kama kilivyo. Yeah, okay.
Hapo ndio mgongano unapotokea na hatutoweza kuendelea, kwa sababu unachokifanya wewe kama media ndio kinafanywa na personal page.
Sawa sawa.
Mtu binafsi ameweza naye kuchukua kile kiclip akakiweka, kwa sababu hahitaji gharama ya kufanya reporting. Reporting inahitaji gharama kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu reporting ina kitu katikati kinaitwa research. Tafiti. Tafiti ni kitu ambacho mchakato unachukua gharama kubwa sana. Napoongelea gharama, tuongelee gharama ya equipments.
Ya pesa tu peke yake. Kuna muda.
Hiyo gharama. Sasa mtu ambaye yuko binafsi, kwa sababu research haiwezi kufanywa na mtu binafsi, hiyo hawezi kaiendesha. Research inafanywa na kituo, inafanywa na media, inafanywa na watu.
Team.
Sasa kama mtu person anaweza kuripoti maudhui ya Injili, mtu binafsi mmoja anaweza kuripoti, manake wote ni maripota ambao wapo wapi? Makanisani. Wewe unataka kushindana, mtapataje ushindani? Kwa nini mletewe matangazo? Yaani kama Emmanuel Mbasha anaweza kuwa na page nzuri iliyonona kuliko ya Faith Victory Radio kwenye kutoa taarifa, niambie ushindani wake hapo unaupataje? Yaani kama media unakuwaje? Kwa lazima uende mbele zaidi, uwaze namna gani unaweza kujitofautisha kwamba wewe ni media. Hiyo ndio shaka. Kwa hiyo mimi ni rai yangu ama wito wangu kwa vyombo vya habari na wamiliki kama ulivyotaja pale mwanzo kwamba umewazungumzia au niwasemele nini, mimi wao mmiliki, mimi nasemaga ni kutoa falsafa njema ya kuwakidhi watendaji kazi ambao wanafanya kazi, kwa sababu ndio kazi ya mmiliki au kazi ya kiongozi mkubwa wa mwisho. Mfano rais, kazi yake moja tu ambayo ni kubwa ni kuja na falsafa inayotoa jambo fulani. Mfano falsafa ya sasa hivi, mheshimiwa anataka tufanye kazi tu wa nchi.
Hapa kazi, hapa kazi tu.
Mfano rais anakuja, Mwinyi alisema ruksa, alikuja Nyerere akawa na yake, Mkapa alikuwa na yake.
Mzee wa ruksa.
Kwa hiyo mmiliki anatakiwa kuwa na yake, anakuja kuwaambia. Akishawaambia akamaliza, anakuwa anasubiri manager tu anafanya.
Asante sana kwa muda wako na imani kwa hiko kidogo ambacho mtu ameweza kukisikiliza ama msikilizaji ameweza kukisikiliza kupitia Faith Victory Radio kitakwenda kumjenga kwa kiasi kikubwa sana, na hasa hasa kwa mmiliki. Nadhani itapenya vizuri kabisa kwao. Niseme asante kwako kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Faith Victory Radio, na kuna mambo mengi mazuri yanakuja hivi karibuni. Watu walikuwa wakiuliza sana kuhusiana na ile issue ya Goodluck Gozbert kwenda kuimba kwenye tamasha moja kubwa huko la duniani. Kuna ukweli wowote? Tutakuja kulizungumzia pia hilo na kuweza kuliweka sawa, lakini pia kuna maswali mengi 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 ya watu wanauliza hivi kusikiliza labda mziki wa dunia, yani muziki ya secular na gospel, hivi ni dhambi au sio dhambi? Na yenyewe pia tutakuja kuyazungumza hapa hapa kwenye Faith Victory Radio. Jina langu naitwa Morris Mang'onda. Nikutakie siku njema, na zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini zaidi download application yetu kama Faith Victory Radio ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yote yanayokujia moja kwa moja kutokea hapa hapa Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante sana mkuu kwa